Did you see his body? No. No.
Ni moja ya series kali sana. Maya anawapoteza watu wawili nyakati tofauti tofauti. Wa kwanza ni dada yake aitwaye Claire na wa pili ni mumewe aitwaye kwa jina la Joe. Maya anaanza kutafuta ukweli wa mauaji ya mumewe. Kwenye utafutaji huu anagundua kwamba bunduki ambayo ilitumika kumuua dada yake ndio hiyo ambayo ilitumika kumuua mumewe. Hajui ni nini kilitokea na nani amefanya mauaji hayo. Anaingia kazini na kuanza kumtafuta muuaji. Siku ambayo ametegesha kamera asili chumbani kwake ili angalie kila kitu kuhusu mtoto wake ambaye alimwachia mfanyakazi. Kitu cha kushangaza, anamuona mumewe akiingia ndani na kumbeba mtoto. Inawezekanaje na wakati mumewe alikufa kwa kupigwa risasi mbele yake? Anaingia kazini na kuanza kumtafuta muuaji. Maya anaendelea kuchunguza kwa undani kifo cha mume wake. Wakati akiendelea kuchunguza, na mpelelezi mmoja anaingilia kati kujipatia kazi ya upelelezi. Jambo kubwa kwa huyu jamaa, alikuwa ni mgonjwa na alikuwa amebakiza siku chache tu kuishi duniani. Ugonjwa wake ukawa ni wa siri na hakutaka mtu yeyote yule afahamu chochote kile. Wakati mwingine ugonjwa wake ulimfanya mpaka kuishia njiani kwenye upelelezi wake watu kadhaa. Wakati Maya akiendelea kuchunguza, anagundua kuna madudu mengi katika kampuni ambayo inamilikiwa na familia marehemu mume wake. Kila mtu ambaye alidiriki kufuatilia madudu hayo ilikuwa ni lazima kuuawa. Anagundua kwamba hata dada yake Claire chanzo cha kifo chake ilikuwa ni kufuatilia madudu ya familia hiyo. Anapoendelea kufuatilia kwa ukaribu, kitu kilichogundulika ni kwamba mume wake ndiye ambaye alimuua dada yake. Hilo analifahamu, lakini swali ambalo anajiuliza ni nani alimuua mume wa Maya, Joe? Jibu ni jepesi sana. Mtu aliyemuua mume wa Maya ni Maya mwenyewe. Kwa nini Maya alifanya hivyo? Ni kwa sababu mume wake alimuua dada yake, hakuona kama anaweza kuendelea kuishi na muuaji. Maya akamwambia ukweli mama yake Joe, utata ukaanzia hapo. Ugomvi mkubwa wa familia dhidi yake ukakuwa na hawakujua kwamba msichana huyo alitegesha kamera wakati ugomvi huo ukiwa unaendelea. Hawakujua kila kitu kilikuwa kinarekodiwa na kamera ile na kurushwa live Instagram. Familia inagundulika uovu wote ambayo ilikuwa ikifanya. Mtambo wa Kongo DJ namaliza kama ifuatavyo.